Kivutio kikubwa zaidi kwa Uber ni urahisi wake. Kwa kawaida ningelazimika kutafuta teksi zilipo, lakini sasa naita Uber kuja nilipo. Punde si punde dereva wangu Bernard Kariuki anafika. Hatuafikiani bei, safari yaanza tu. Bernard ni mojawapo wa madereva wengi waliojiunga na Uber. Alijulishwa kuhusu kampuni hii miezi 5 iliyopita na rafiki yake. Tangu hapo hajarudi nyuma.
Kama dereva wa Uber naweza tengeneza pesa mingi kwa Uber kuliko vile naweza tengeneza kama taxi ya kawaida.
Lakini hatari pia ni kubwa. Bernard anionyesha video ya gari la Uber anayosema lilichomwa na madereva wa teksi wenye hamaki.
Kutokana na hali hii, sijui kama waogopa kuendesha gari kama dereva wa Uber.
Upande wa hizo attacks zinanifanya mimi mwenyewe nafanya kazi na uoga. Sana sana usiku, juu hizo attacks mingi zake zinafanyika usiku.
Lakini madereva wa teksi ninaopatana nao pia wana hofu zao. Wanasema polisi wanawasaka na hawataki kuhojiwa. Madereva hawa hawapingi huduma za Uber, lakini wanasema wanataka serikali kudhibiti soko, kuamua bei za chini ili wao pia waweze kushindana. Kabla ya kuondoka, nauliza bei ya kunirudisha katikati mwa jiji la Nairobi. Naambiwa ni dola 7 hadi 10 kulingana na wingi wa magari barabarani. Naamua kurudi nikitumia Uber ambayo bei yake ni dola 5 tu.
Mamia ya madereva tayari wamejiunga na Uber hapa Kenya na wengi wanazidi kutafuta kusajiliwa. Hii majuzi tu Uber ilipeleka operesheni zake jijini Mombasa. Kwa hivyo ingawa kuna malalamishi mengi kuhusu ushindani wake, dalili ni kwamba ushindani huo utazidi tu kuwa mzito zaidi. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.